Mazingira ya kusema kwamba bwana wewe, akiitwa akakalishwa, anaambiwa nenda kaseme hivi, anakuja anasema for the sake of offer, kwa sababu ya tumbo, lakini sio uhalisia wa kile kinachoweza kutolewa. Kinachoangaliwa ni dhana. Swala la mtu aliyefungwa kutoa ushahidi anaweza akatoa, kwa sababu tunasema shahidi ni mtu wa kwenda kuisaidia mahakama kupata ukweli, na pale mahakamani anakuwa monitored na mahakama, though wengine wanaitumia vibaya kwa upande wa vyombo vyetu vya dola. Ni sahihi kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo haina shida, lakini kikubwa dhana ile ya uhalisia wa uwepo wa tukio lililomshtaki mtu pamoja na uhalisia wa kutokuwepo kwa tukio. Je, hivyo vitu vimefuatwa? Kama tu jaji mwenyewe anatoa ofa, je, huyu yeye ambaye anajua bado ana makandokando na anaweza ashtakiwe, tuna uhakika gani kwamba hawezi kwenda kutoa ushahidi?
Nakushukuru sana wakili msomi Maswi. Okay, ni refresh kidogo room. Room yetu inaitwa Bavicha Taifa, Baraza la Vijana Chadema Taifa. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa update ya mwendeleo wa kesi inayomhusu mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa na vijana hawa wenzetu makomando hawa watatu Adamo, Hassan Bwire na Mohamed Lingwenya ambao pia wanahusishwa kwenye kesi hii ambayo ni wamepewa kesi ambayo ni ya ugaidi. Kwa hiyo tupo hapa, tupo na dada Rose ambaye yeye muda wote macho yake na masikio yake yapo katika mahakamani huko kwa ajili ya kuweza kupata taarifa hizi, na akishazipata basi na yeye anatuletea kama zilivyo kutokea huko mahakamani. Kwa wale wote ambao hawajafollow room hii au chumba hichi, utapata nafasi ya kuweza kukifuatilia ukifollow, ukibonyeza hapo juu kwenye Bavicha inavyoonekana Bavicha Taifa. Ukishabonyeza kwenye aka alama kama kakijani ambao kanaonyesha kimshale kimepanda juu, utapata nafasi ya kuweza kwenda na watakuonesha nadhani join room, watakwambia hivyo. Kisha ibonyeza hiyo join room na utakuwa umeshakuwa na wewe ni sehemu ya familia ya chumba hichi, na pale itakavyokuwa tunaanzisha mada yoyote ile utakuwa unapata taarifa kwa kutaarifiwa kwamba chumba hichi kimeshaanza, na utaweza kuja wakati huo huo na kuungana na sisi kwenye chumba hichi tukaweza kuzungumza mada mbalimbali ambazo tutakuwa tunazianzisha, au pengine ukapata pia nafasi ya kuweza kusikiliza taarifa hii ambazo tumekuwa tunazitoa za update ya kutokea mahakamani juu ya mwenendo wa kesi ya mwenyekiti Mbowe. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye hajafanya hivyo, nimeangalia naona chumba chetu kina followers au kina watu ambao wamekifuatilia watu 1,600. Ni watu wachache ukilinganisha na vyumba vyetu vingine ambavyo vina mpaka 16,000 elfu ngapi huko. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye hajakifuatilia chumba hichi afanye hivyo kwa uharaka, lakini pia upate nafasi ya kuweza kuwafollow moderator ipo wenye alama za vijani Mwaipaya, mimi Muhere Kichele, Kamanda Rose Mayemba, dada Eva, Kamanda Liberatus ambao wapo hapo wana alama za vijani, kwa sababu ndo tunakuwa na utaratibu wa kuanzisha room ili itakavyokuwa pia tunaanzisha chumba hichi, utakuwa unapewa taarifa muda huo huo na utakuwa hutakosa jambo lolote ambalo utaanza kulizungumza kwa wakati na kwa muda ambao utaanzisha room. Baada ya kusema hivyo, nirudie tena kusema kuna jambo wakili msomi amelizungumza hapa, anasema kazi ya ushahidi ni kuisaidia mahakama. Yaani mashahidi hawa pengine upande wa utetezi, upande wa serikali, wote hawa wanakuwa na nia ya kuweza kuisaidia mahakama. Mahakama sasa iweze kujua, je, huyu mshtakiwa ana kosa la kujibu au hana kosa la kujibu. Lakini mimi kwa mwenendo ambao nao uona hapa mahakama
Mahakama inaelezwa sheria yenyewe ni ya kutoa ufafanuzi na wa jambo ambalo pengine limeleta mtafaruku. Wao hawaje na vitu vya sheria, anakuja anazungumza, anatoa maoni ya kwake binafsi. Nadhani natia shaka kidogo. Sasa twende kwa Damian, nadhani ndo alikuwa na mada. Damian, na kuna wale wote ambao wameshiriki, naomba ni watu wengi sana na wengine wamenyosha mikono tuweze kuwaona, na naomba mnisamehe Hayupo, basi tuende kwa Audax. Audax naona amezungumza mwenyewe. Basi tuende kwa Elias. Elias naye naona hana la kuzungumza. Twende kwa Maria. Maria, unanisikia? Maria Kayombo.
Kusikia kaka, nakusikia. Kwanza mimi nawapongeza sana kwa juhudi zote zinazofanyika na kesi hii kiukweli kabisa inatoa somo kubwa sana. Na kwa nini inatoa somo? Yaani nikitolea mfano ni kama vile Bwana Yesu alipokuwa katika mateso alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Lakini ili maandiko yatimie, lazima mwana wa Adamu apite katika mateso yao ili maandiko yatimie na wokovu upatikanike. Kwa hiyo ili katiba ipatikanike, matundu
Alikuwa anazungumza amepotea au mimi ndo na shida ya network?
Tumsikii.
Aha, okay, naona amepotea ni kwa sababu ya mtandao. Akisharejea tutampa. Julius upo? Kamanda Julius,
Nipo.
karibu.
Nashukuru Bwana Muhene. Lakini pia kuna jambo nataka kuzungumza na mimi kushare na wenzangu hapa. Kitu ambacho nataka kusema hapa, uhalisia ni kwamba mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, ukitazama kwa haraka haraka ni kama alikwisha kuhukumiwa. Nini kinapelekea niseme hivyo? Jaji ni mtu ambaye anafahamu sheria, anafahamu taratibu, anafahamu kila kitu, si kwamba ni mtu mgeni. Na bahati nzuri katika maelezo yake amezungumza wazi kwamba sheria imekosewa na haipo, lakini mwisho wa siku ametoa mawazo yake binafsi, na kiutaratibu ni kwamba jaji nitakiwa atoe hukumu ya jambo lolote lile kwa mujibu wa sheria, na yupo pale kwa mujibu wa sheria. Sasa hii jambo la Mbowe linanikumbusha kitu kimoja. Kuna wakati fulani mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani. Sasa kwenye ile sehemu nilikuwa nafanya kazi, kulikuwa na utaratibu wa kupata watu wa kufanya kazi, kwamba ofisini tunatangaziwa kwamba tunahitaji watu watatu, watu wanne. Baadaye ndo lile tangazo linakwenda nje, tunahitaji watu wa kufanya kazi. Sasa siku moja palitokea upungufu wa watu wawili, kwenye tukatangaziwa pale ofisini. Sasa wale watu ofisini wakasema, bana, mimi na mtu wangu, mimi na mtu wangu, lakini hili tangazo tutalipeleka nje kwa ajili ya kutimiza matakwa ya kidemokrasia, kwamba tuoneshe ulimwengu kwamba sisi tunafuata utaratibu wa kuwapata watu wa kufanya kazi. Ni kweli tukapeleka tangazo, watu tukafuata ule utaratibu, watu wakaomba, wakatuma application, lakini zile application ilikuwa ni hewa kuonesha dunia kweli kwamba watu wanafuata utaratibu. Mwisho wa siku wakaja kwenye usaili, lakini kwenye matokeo wale watu wa ndani ndo waliingia kwenye kazi. Sasa hii ndo naliona pale mahakamani, tayari hakimu ana majibu kwamba Mbowe anatakiwa kufungwa miaka mingapi, miezi mingapi, kila kitu. Sasa kinachoendelea pale mahakamani ni picha tu ya kuonesha dunia kwamba hiki na hiki kilifuatwa. Haya ndo mawazo yangu.
Tunashukuru sana kwa mawazo yako Brother Julius na kwa kulinki hilo jambo ambalo ulikuwa unalishuhudia.
Hello, nasikika jamani?
Unasikika?
Lazi sana, sijui nilishughulikiwa, naona mtandao ghafla umekata katoka hadi nje ya chumba, na mniwie lazi kweli kweli kwa shida yote ambayo imetokea. Nadhani tulikuwa tunaenda kwa Andrew. Andrew simuoni tena kwenye queue. Kevin?
Yeah, asante sana. Nashukuru na mimi kupata nafasi ya kuzungumza kidogo. Nilikuwa offline kwa muda kwa sababu kama nilivyosema nilipoteza baba.
Kevin,
Hello? Unanisikia?
nakusikia ingawa kuna kelele nyingi kweli kweli. Sijui kama unaweza ukakaa sehemu nzuri hata within dakika ngapi na nitakupa nafasi.
Basi nitachangia baadaye. Kweli sehemu ambayo niko njiani. Kwa hiyo basi nitachangia niende sehemu ambayo nitapata, niende sehemu ambayo itakuwa ni nzuri.
Naomba sana. Naomba sana ujitahidi ukipata muda.
Ni kweli na mimi nasikia kweli ni kuna kelele hapa, magari yanapita mengi na nini, niko katikati ya majiji ya watu haya. Anyway, basi mimi nitachangia baadaye. Asante.
Tunakushukuru sana kaka Kevin kwa kutuelewa, na mimi nakuomba sana sana sana, ukipata muda naomba ublink nafasi, ublink mic, muda huo huo nitakupatia nafasi. Tulikuwa tumeshakumisi sana, ni kipindi kirefu kwa kweli, wakati ambao ulipata matatizo ya kuondokewa na mzee tokea hicho kipindi nadhani tulikuwa tujoin hapa kuwa na sisi. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona, na niseme ukishakuwa free tu naomba ublink mic, nitakupatia nafasi uzungumze na ueleze pengine namna ambavyo unavyoona mwenendo wa kesi na ushauri wako kwenye hili kaka Kevin. Sasa baada ya kaka Kevin tulikuwa tunaenda kwa Baraka Malembo, baada ya Baraka tutaenda kwa Kamanda Fredi. Kamanda Baraka.
Halo mkuu, pole na kazi bwana. Mimi kwanza nimestuka sana kwa alichokifanya huyu mheshimiwa jaji. Ni kitu cha hatari sana, lakini tusishangae ndugu zanguni, kama hao wote ni wateuliwa wa rais, na kama rais mwenyewe alifika BBC akasema wenzie na Mbowe wameshafungwa wakati hawajafungwa, unafikiri wako tayari kumprove wrong kweli? Wako tayari kumprove wrong rais? No way. Watafanya wanachokiweza tu, mbinu za kishetani na hila za shetani, ili waweze kumuumiza huyu mwenyekiti wetu. Kuna swali lakini nilikuwa nataka nilielekeze kwa hawa wataalamu wetu wa sheria. Pingamizi hii ya upande wa utetezi mheshimiwa jaji ameitupilia mbali, lakini kila mmoja anaiamini kwamba ile sheria haipo nchini. Hivi mawakili wetu wakifika kwenye kipindi cha cross examination wakamwambia mheshimiwa hakimu, sisi hatuwezi tukafanya hicho kitu kwa sheria ambayo haiko nchini, kuna madhara yoyote? Asante sana.
Tunakushukuru kwa swali ambalo umeliuliza. Sasa mwanasheria msomi yupo hapa. Wakili Maswi, tunaomba utupatie majibu ya swali ambalo ameliuliza kaka yetu.
Mimi niseme kwamba Mheshimiwa Jaji kakataa kapokea kielelezo ambacho kiko kinyume na utaratibu wa kisheria na kimeandaliwa kwa mujibu wa sheria ambayo haipo. Kakipokea. Tumeshamaliza. Kwenye cross examination haiwazuii kufanya cross examination, though lazima mawakili, kilichobaki hapo ni kuibua doubt kutoka kwenye kielelezo kile. Kielelezo kinapopokelewa mahakamani, whatever kiko wrong au kiko sawa, kilichobaki kwenye cross examination ni kuuliza maswali ambayo yako very technical kwa ajili ya ku raise doubt kwenye kile kielelezo, yani kuonyesha mashaka yaliyopo kwenye kile kielelezo kuanzia kwenye uandaaji wake, ukamatwaji wake na vile vinginevyo. Madhara mengine yanakuja kujitokeza kwenye rufaa pale ambapo jaji, kwa sababu jaji ndo ana maamuzi. Kwa sasa hivi mahakama inayosikiliza ndo ina maamuzi, na huwezi ukamsema vibaya jaji wewe kama wakili wakati uko kwenye mahakama hiyo hiyo, ila unaanza kumsema vibaya jaji na kumtamka mapungufu ya jaji alionayo unapoenda kwenye mahakama ya juu zaidi, kwamba pale sasa ndo unaanza kumchallenge judge kwamba kile alichokifanya sio sahihi. Lakini kwenye swala la cross examination, kwenye maswali wao wataendelea kuuliza maswali na watajirelai kwenye hicho hicho kielelezo kumuuliza maswali, lakini lazima maswali wanayoyauliza yawe ni maswali ambayo yanaonyesha shaka iliyopo kwenye hicho kielelezo.
ili mahakama iweze kuonyesha kwamba kuona kwamba kielelezo hicho hakiko sawa. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimejibu swali lake.
Kwa kuongezea tu mimi na hello.
Nataka kuongezea
Kwa kuongezea tu na mimi kwa nataka niongezea, naam, kwa nataka niongezea hapo kwa Bwana Maswi kwamba jambo lolote linalotolewa maamuzi na mahakama ya chini au mahakama ambayo kesi ipo linakuwa lina uhalali wa kisheria mpaka pale litakapoenda kupingwa katika Court of Appeal. Kwa kinachoendelea pale kwa sasa hivi ni sahihi, lakini pamoja na kuwa na yale mapungufu mpaka itakapoenda kwenye mahakama of Court of Appeal itakapokikataa ndo kitakuwa si halali.
Hala, hala.
Nzuri. Leo ni changamoto kidogo ni nalisikia mimi tu. Kaka Liberatus, okay, uko tight kidogo, sijui kama unaweza mmoja anaweza kanijibu hapa.
Naweza kujibu Rose, wewe unasikika vizuri, hasikiki.
Yupo sehemu ambayo network yake ni changamoto kidogo, lakini nafikiri alikuwa anamalizia ili tuweze kurejea mahakamani. Mtaalamu wa soka wa mpira ni kabisa pande moja. Wenzetu wanabutua kweli kweli na refali haoni kama hicho kinachofanywa na wenzetu hakiko sahihi. Tukirejea mahakamani, wakili wa serikali alikuwa anajaribu kumuuliza shahidi Jumanne kwamba upekuzi hawa zao za kumtafuta nje zilikuwa zimeanza wapi na akasema eneo la Majengo Pasua na baadaye wakaenda mpaka Aishi ambayo iko Machame, lakini pia walikwenda mpaka Boma. Huko kote walikuwa wakimtafuta Moses Lijenje.
Rosie, Rosie, unapata tatizo ya reception.
Na bahati mbaya sana anasema oh, nasikika.
Yes.
Hapo nasikika, hapo nasikika. Hebu endelea kidogo. Ulikuwa
No. Kaka Liberatus, nasikika sasa?
Unasikika lakini kwa mashaka mashaka. Hebu jaribu tena.
Okay, sawa. Hebu ngoja nione kama naweza kujaribu tena. Ama la sivyo
Hapo uko vizuri, hapo upo vizuri.
Hapa niko vizuri. Okay, sawa. Najaribu kufuatilia pale ambapo tulikuwa tumeendelea ambapo wakili wa serikali alikuwa anamuuliza shahidi mahali ambapo walikuwa wameanza kumtafuta Moses Lijenje, na akaeleza pale kwamba waliti baadaye wakaenda Rau madukani na Baadaye wakaenda anathibitisha kwamba jitihada zao hazikuzaa matunda. Wakili wa serikali anasema kitu gani kiliwafanya muende kwenye maeneo yote hayo mliyoyataja? Shahidi anasema washtakiwa wenyewe walisema ni maeneo ambayo walikuwa wanapenda kwenda kupata chakula ama vinywaji, na eneo kama la Aish walieleza waliwahi hata kukaa huko. Wakili wa serikali, elezea zoezi hili la kumtafuta siku hiyo ilikuwaje? Shahidi anasema zoezi hilo la tarehe 5 Agosti mwaka 2020 liliishia kwenye majira ya saa 4 kuelekea saa 5 hivi. Tukaamua kurudi kituo cha polisi Moshi. Wakili wa serikali, mlirudi kituo cha polisi Moshi kufanya nini? Shahidi anasema kuwarudisha watuhumiwa na kuweza kupumzika ili kesho tuendelee na zoezi lile lile la kumtafuta Moses Lijenje ambaye alionekana kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Wakili wa serikali, eleza hapa mahakama, elezea hapa mahakamani kama walipata huduma ya chakula. Okay, wakili upande wa utetezi anasimama hapa, anaweka objection, anasema tunapinga swali hili. Wakili wa serikali anasema lea, wakati wa ufuatiliaji unaendelea, ni nini kilitokea? Shahidi anasema tukiwa tunatoka Boma tuliagiza chakula sisi tukiwa nje ya gari na watuhumiwa wakiwa kwenye gari. Wakili wa serikali, wakati mmerudi kituo cha polisi pale Moshi, ni nani aliwakabidhi watuhumiwa? Ni nani mlimkabidhi watuhumiwa? Shahidi, tukiwa kituoni tulimkabidhi Afande Mahita awakabidhi watuhumiwa pale kituoni. Wakili wa serikali, wakati mnakabidhi ule unga uliodhaniwa kuwa ni madawa ya kulevya, walikuwa ni bado na